Karibu mpenzi mtazamaji wa M24 Online Media. Jina langu naitwa Maridhia Abubakar Lingemela kutokea mkoa wa Mwanza. Leo hii tumeona kwamba tuzungumze na mashabiki wa Yanga ili tuweze kupata mawili matatu, kwa sababu kuna mengi ambayo yanaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Na hapa tayari ninaye shabiki ndakindaki kweli kweli wa Yanga. Pia tunajua tunaelekea katika wiki ya mwananchi. Unaitwa nani?
Naitwa Haruni Manu Popati, ni mwanachama wa klabu ya Yanga Africans.
Tumeona sasa kuna mtendaji mkuu ameondoka katika klabu ya Yanga bila sababu za msingi. Hili umelipokeaje kwa upande wako?
Kwa kweli ni maneno mengi yanasemwa, hasa upande wa pili, wengi wanamtuhumu Morrison kuwa labda wakati anatoka Yanga kwenda Simba, Senzo na yeye akatoka Simba akarudi Yanga, kuwa labda anamkimbia Morrison, lakini yeye mwenyewe ameshatoka hadharani amesema. Lakini kwa uelewa wangu mimi na imani kabisa Senzo ni rafiki yangu binafsi, mimi na yeye anapokuja kuwa Mwanza hapa, wakati yuko Simba aliwahi kuja hapa nikaongea naye mimi, nikamwambia Senzo, leo uko Simba, we ni raia wa South Africa, umekuja Tanzania kuja kufanya kazi kwa klabu ya Simba, lakini kesho na kesho kutwa unaweza ukaja kufanya kazi Yanga kwa sababu wewe sio mwanachama wa Simba. Na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili lilitokea, na wakati anakuja Mwanza akiwa na Yanga alinitafuta, tukaonana, akaniambia maneno yako hayakuanguka, maneno yako ni kweli, akanipongeza. Kwa hiyo mimi na imani kwa Senzo. Unajua wakati ule Yanga wanamchukua Senzo kutoka Simba, hakuna kikatiba ya Yanga kulikuwa hakuna CEO. Tulikuwa tuna katibu tu, lakini CEO walimchukua rasmi na pia kupitia GSM na Yanga wenyewe katika kuandaa mabadiliko ya uendeshaji wa timu. Lakini katika klabu yetu ile nafasi ya CEO ilikuwa haipo. Sasa tayari tumeshakwenda kwa mchakato wa mabadiliko, ameusimamia vizuri, tunampongeza kwa kazi nzuri na kihistoria yake, CV zake. Kwa kweli mkiacha tu yale mambwembwe mbwembwe na nini fulani, huyu mama vipi, huyu nani vipi, CEO Senzo ndiye aliyesimamia klabu bingwa ya dunia inayofanyika Afrika Kusini, sio kitu kidogo, ni CV kubwa sana. Kwa hiyo Senzo kuondoka kwetu sisi kweli ni pigo. Lakini mimi na imani baada ya kufanya kazi nzuri, kasimamia mchakato wote mpaka Yanga sasa tumeingia kabisa rasmi kwenye mabadiliko na tumeshapata uongozi ambaye rais ni Engineer Hersi, kamati ya utendaji tayari, na tayari hata Engineer Hersi ameshaanza kuchagua wakurugenzi wa mashindano, kisha kuchagua mkurugenzi wa fedha, unaona, kisha chagua wajumbe katika kamati ya utendaji. Sasa tunakwenda kutoa ajira kwa ajili ya kumpata CEO na wafanyakazi wengine kwa ajili ya club. Kwa hiyo utaona kabisa kuwapo kwa Senzo akiwa na mkataba sio rahisi kuweza kuiomba ile nafasi. Inatakiwa awe nje ya klabu. Wanapotoa nafasi Yanga, basi inawezekana na yeye akawa miongoni mwa wale wanaweza kuja kuomba. Itakuwa rahisi tena uongozi wa Yanga kuchambua na kuchekecha na kuchuja. Inaweza ukashangaa tena Senzo akarudi kama CEO mpya wa klabu ya Yanga. Yanga ni kubwa, na ndio maana tuna kauli mbiu yetu ya kusema Yanga daima mbele. Yaani uwepo ukitoka anaingia mwingine. Hii Yanga ina miaka 86 sasa. Lakini toka 0 mpaka 86 kuna viongozi wa babe nguli, waelevu, wasiokuwa waelevu wameshapita kwenye hili kikaango hichi cha Yanga. Vile vile hata kwenye Simba. Kwa hiyo mimi na imani Yanga na Simba ni tunaendana kupokezeana vijiti viongozi wetu. Kwa hiyo mimi na imani Senzo yeye mwenyewe ameondoka na amesema ni mwananchi, na mbali ya kuwa kama kiongozi ndani ya Yanga, iko siku atarudi tu kuja kututembea kwa sababu ni mwananchi mwenzetu. Na na imani hata kwenye siku ya mwananchi anaweza akawa mgeni rasmi.
Labda baada ya kupata taarifa kwamba mtendaji mkuu ameondoka, kama rafiki yako ulijaribu kuwasiliana naye?
Kwa ujumla sijafanya mawasiliano naye, lakini nimeona klipu zake ambazo amejieleza, na Senzo ni mtu ambaye amenyooka. Senzo sio mtu wa kupinda pinda. Senzo amenyooka na anasimama kwa kile ambacho anakiamini, kwa sababu mimi nilizungumza naye, anasema yeye kile anachokiamini ndicho anachokisimamia. Yuko kwenye njia ya ukweli, na ndio maana unaona anakuwa ni mtu mwenye mafanikio. Na hata klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa sasa, hata kwa uongozi ulioingia madarakani, naona wanasimama kwa kile ambacho wanakiamini. Kwa mimi na imani viongozi wote wa Yanga waliopo madarakani kwa sasa ni watu ambao wanasimama Kwenye njia ya haki. Senzo akuondoka kwa mgogoro wa mtu yoyote. Senzo ameondoka kwa sababu muda wake umefika. Hii ni Yanga na yeye ni mtu wa South Africa, sio Mtanzania kusema atakuwa hapa hapa. Yeye lazima kuna siku atarudi kwao. Kwa hiyo imefika muda wa kwenda na siku yoyote anaweza akaja. Leo tunaona kuna timu inamtolea macho kocha wetu, timu ya RS Rabat ya Morocco tayari imeshavutiwa na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo utaona Nabi naye ikifika wakati kama ameona mkate mkubwa anajaribu kuongea na viongozi wetu, wakimruhusu anaweza akaenda tu, kwa sababu ni maisha.
Okay, tunaona kwamba Haji Manara amepewa adhabu. Nyie kama mashabiki wa Yanga imewaathiri vipi kisaikolojia?
Kwa ujumla kwa kweli nikiri tu. Kwa kweli Manara alivyokuwa Simba alitutesa sana kwa lugha zake za shombo na nini, lakini ulikuwa unamuona ule mwamko wake na Simba ilivyokuwa na mashabiki walivyokuwa wameipokea, utaona mpaka leo ile hali ya kujiaminisha kwa washabiki wake aliijenga ndani ya Simba. Mpaka leo Simba inaelekea kuwa mbovu mbovu, lakini bado wao akili yao wanaona Simba ni moto ule ule. Na hata amekuja Young Africans, utaona kabisa kuna mabadiliko makubwa ambayo ndani ya Yanga ameyajenga Manara kwa muda mfupi. Hata sisi wana Yanga tayari tumeshakuwa na kujiamini, tumeshakuwa na kuipambania timu yetu, yani tumeshaanza kuona yani Yanga ni tofauti na vilabu vingine. Kwa hiyo hili la Manara kwa kweli adhabu yake imetusikitisha sana, mbali ya kuwa alitenda kosa na kifungo cha miaka 2 kwangu mimi naona ni sahihi kwa kuwa ni makosa, lakini adhabu za kikatili ambazo TFF wanaendelea nazo kwa kweli si nzuri, hasa ile adhabu ya kumfungia nje ya nchi. TFF iko ndani ya nchi. Sasa unapomfungia nje ya nchi ina maana kwa kweli ni adhabu ambayo haistahili. Tungeweza kufungiwa ndani, lakini ndani ya nje ya nchi, hasa kwenye mashindano ya kimataifa, angeweza kuipambania Yanga na tungeweza kufanikiwa kwa hamasa zake na uzoefu wake ndani ya haya mashindano, tungeweza kupata kitu hapa ambacho tungeweza kufanya vizuri nje ya nchi na faida ingekuja kwa Yanga na nchi kwa ujumla. Na ile adhabu ya milioni 20 kwa kweli ndio imetushtua zaidi kuona hili ni swala la kukomoana. Kwa kweli adhabu hii ndio ni historia ya kwanza katika nchi hii kiongozi kupigwa adhabu ya milioni 20. Tulikuwa tumezoea milioni 5 ambao walipigwa kina Mbwana Makata, utaona walipigwa kina Shaffih Dauda, lakini sijui kama walilipa. Na yeye Manara wakati yuko Simba alipigwa faini ya namna hii, akaonekana tu ameshika mkononi, lakini hatukupataga tamko kama amelipa. Tulionaga tu hela amepeleka. Kwa hiyo hii adhabu ya milioni 20 ni kubwa sana kiasi ambacho kinaonyesha kabisa taswira ya chuki na kukomoana.
Usajili wa mwaka 22-23 unauzungumziaje?
Kwa kweli usajili wa 22-23 napenda kupongeza kabisa uongozi chini ya Presida Engineer Hersi na kamati nzima ya utendaji. Kwa kweli usajili ni mzuri sana, umezingatia nafasi zile muhimu ambazo zilikuwa zikitusumbua katika usajili ule wa 21-22. Kwa hiyo ni usajili bora na tumeona ni usajili wa gharama kubwa. Tumewachukua wachezaji ambao wanacheza katika timu za taifa zao ambao kwa wakati huu na hata wengine ambao waliwahi kupita kucheza katika timu za taifa lao. Utaona kabisa huyu Lomalisa Mutambara amecheza klabu bingwa ya Angola na ni mchezaji ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa kwa timu ya taifa ya Kongo. Na tunamuona kabisa Gael Bigirimana ni mchezaji kutoka Ulaya, nchini England, na ameweza kucheza katika timu ya Newcastle na vilabu vikubwa vya Uingereza. Kwa hiyo utaona kabisa hata kama ameweza kushuka kidogo kwa ligi ya kule, lakini kwenye ligi yetu mimi na imani kabisa ataperform na ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, anaweza kutusaidia. Na hata ukimwangalia Aziz Ki, Aziz Ki ni MVP wa Ivory Coast kwa hivi sasa. Ni mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast ambaye amechaguliwa msimu huu na ndo ameondoka kuja Yanga. Kwa hiyo amekuja kukutana na MVP mwingine wa Tanzania, yani Kibangara. Kwa hiyo utaona kabisa usajili huu wamezingatia sana. Na hata ukimuona Morrison, Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anawika sana, ana kipaji kikubwa ndani ya uwanja, tukiachana na matatizo yake machache ambayo yako nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja tumemuona alivyokuwa kwetu, aliweza kumfunga mtani wetu, na baada ya kwenda kwao ameweza kuwavusha msimu huu mpaka kufikisha robo finali timu ya Simba ambao alipambana kwa uwezo wake binafsi tuliona. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Timu usajili huu ni mzuri. Kwa usajili huu mimi na imani kabisa ni usajili bora na ambao toka Yanga tumeanza kufanya sajili, basi hii itakuwa ni sajili bora na mafanikio tutaiona.
Tunaona sasa kwamba kanuni inaruhusu kusajili wachezaji 12 wa kigeni, lakini wanaoruhusiwa kucheza ni wachezaji 8. Nini maoni yako?
Kwa kweli umeniuliza swali zuri sana na ndio kilio cha wadau wengi sana wa mpira katika nchi hii. Kwa kanuni hii haichagui timu kuwa nyinyi ndio msajili 12. Hii kanuni inatakiwa kwa timu zote zilizo ligi kuu kuhakikisha zinasajili wachezaji 12 kutokana na nguvu yenu na uwezo wenu wa kifedha na mapendekezo ya mwalimu wenu. Kwa hiyo kama mwalimu ataamua kusajili wachezaji 12, basi wote wacheze kuliko kuchagua chagua. Mimi na imani ile dhana ya kusema kuwa wachezaji wa kigeni watakapokuja wengi basi timu yetu ya taifa itakuwa dhaifu, hapana, hilo sikubaliana nalo. Mimi nafikiri ligi yetu imepanda chati mpaka kufika nafasi ya 10 Afrika ni kwa sababu ya hao wageni. Timu zetu hizi zinapata sifa kubwa, ukichukulia hata Simba imeweza kufika mbali zaidi kwa sababu ya hao wachezaji wa kigeni. Na hii kwa nini wanafika mbali? Ni kwa sababu tayari wachezaji hawa wageni, wachezaji wetu wa ndani wanabustiwa namna ya kupambana na kujifunza mengine ambayo walikuwa labda hawayajui kutokana na wachezaji wa kigeni. Utaona Simba amefanikiwa kwa sababu wachezaji wa ndani alikuwa nao wengi wenye uwezo ambao walikujitambua na kujituma, na wakichanganya na hawa wageni Simba alifika mbali. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kama TFF kupitia bodi ya ligi, ningewaomba kwa heshima kuhakikisha wanaruhusu wachezaji 12 wote wacheze au waweke mpaka idadi ya wachezaji 10. Mimi na imani kabisa wachezaji wa Tanzania watajituma, watakuwa na uchungu wa kuona kwa nini wasipambanie namba. Mimi na imani tunaweza tukafanya vizuri katika vilabu vyetu na hata timu ya taifa itazidi kuwa bora kutokana na hichi wanachokipata kutoka kwa wachezaji wa kigeni.
Hamuoni kuwa kwamba tunaua vipaji vyetu vya wachezaji wa ndani?
Hii ni fursa, lakini ukiangalia kwa hivi sasa Afrika nzima imeshajua Tanzania soka lao limepanda, na hasa chachu ambayo Simba ameweza kushiriki muda mrefu, na hichi ndio ambacho anakiona Yanga. Simba amejitahidi ndani ya kipindi hichi, kweli Afrika imeelewa, lakini yeye alikuwa anakwenda zaidi pia kutangaza Visit Tanzania ambayo ni masuala ya utalii na nini. Lakini sasa Yanga sisi hatuendi kutangaza utalii, mbali ya kutangaza utalii, lakini sisi lengo letu kubwa ni kwenda kuleta makombe. Kwa hiyo mimi na imani kama TFF itatoa ushirikiano mzuri wa kuweza kutoa tamko mapema, kwa sababu mpaka kufikia tarehe 15 mwezi huu nafikia dirisha la CAF linafungwa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa tayari wachezaji wa nje ya Tanzania wanatamani sana kuja kucheza soka la Tanzania, lakini kanuni hii ya kusema wachezaji wanane wacheze alafu wengine wakae nje tayari inaweza ikawatia mashaka, kwa sababu hakuna mchezaji atakayekubali kuja kucheza Tanzania alafu asicheze mpira. Kwa hiyo lazima TFF iliangalie hili.
Okay, wiki ya mwananchi mmejiandaaje nyie kama mashabiki wa Yanga?
Wiki ya mwananchi hasa kwa mkoa wetu wa Mwanza na hasa katika mitaa yetu ambayo tunaishi, utaona kabisa kile ambacho wanayanga tumekipata basi kupitia klabu yetu itarudisha kwa wananchi. Na hata wakati ligi inaendelea, mlikuwa mnaona kila timu inapoenda kucheza, unaona uongozi wa timu na wachezaji wanarudisha hisani kwa watu ambao hawajiwezi au taasisi mbalimbali wanarudisha wakati wanashiriki mashindano. Na katika wiki hii ya mwananchi, sisi kama wananchi tutarudi tena katika mitaa yetu kufanya usafi mazingira ya taasisi mbalimbali za kiserikali kama mahospitali, kama mashule na hata mitaani mwetu kufanya usafi. Kuna sehemu ambazo serikali haijafika kuweza kuzirekebisha ambazo zitakuwa kwenye uwezo wetu, basi tutazifanyia kazi. Nafikiri tumejipanga vizuri kuhakikisha wiki ya mwananchi inaanza tarehe 6, tarehe 1 mpaka tarehe 6 ambayo ndio wiki nzima.
Okay, mtazamaji wa M24, hivyo tumemalizana na shabiki kindakindaki wa Yanga. Mimi nikusihi tu uendelee kuitazama ama kuifuatilia chaneli yetu ya M24 Online Media.